Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Napata kizunguzungu kufikiri namna mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara inavyokwenda kutokana na mfumo uliopo na maendeleo yake yanavyokwenda kwa kusuasua, hali ambayo inanifanya nitulie kidogo. Nimekuwa na kawaida moja ya siku za asubuhi kutazama namna ligi za wenzetu kule ambako mpira wetu tunaotaka kupeleka, na hapa tulipo huwa najiuliza tunakwama wapi. Karibu sana kupitia Dream Online TV niweze kufahamisha kwa kina makala hii, na nimekuandalia kwa kina kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara, namna inavyokwenda mwenendo pamoja na sababu zinazofikisha katika eneo hili ambalo kwa sasa ama kweli si sehemu njema, kwa maana kwamba mwenendo wake kuanzia kwenye uongozi wa TFF pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara bado kuna sehemu tunakwama. Kinachonifanya nishindwe kuelewa vizuri ni namna mashindano yao ya na wenzetu yalivyo mengi, lakini bado wana uwiano sawa wa mechi za kucheza, na kama ni kutofautiana hapa utakuta ni mechi mbili ama tatu tena za lazima. Sasa kwenye ligi yetu sasa ni lazima niwe na Panado pembeni ili nikimaliza kupitia nitulie kidogo, kwani mambo kwetu ni mengi na muda wenyewe si rafiki. Vijana wanaweza kukwambia mambo ni mengi, muda ni mchache. Mpaka sasa kuna timu zina viporo mpaka 9, nyingine 3. Swali kubwa la msingi, mipango ya ligi yetu inakwama wapi? Na sio tatizo la siku moja, bali ni miaka nenda rudi. Hapa pana tatizo, bodi ya ligi inabidi ishtuke. Kwa mazingira haya ushindani unazidi kuwa mdogo, tena ni kwa baadhi ya timu, jambo ambalo linauma ushindani wa ligi na kufanya ligi iwe ya matabaka. Hebu fikiri kwa yule ambaye amecheza michezo 32 akikutana na yule mwenye michezo michache, unadhani nini kinatokea kama sio kupasua tu kichwa hapa msomaji? Inakuwa ngumu kuleta ushindani, hasa baada ya timu kugundua kwamba hazina cha kupoteza endapo zitashinda ama zitapoteza, maana tayari inaingia uwanjani akili ya ushindani ikiwa imepotea. Labda kidogo kwa yule ambaye anatafuta nafasi ya kubaki ligi kuu, anaweza kuonyesha ushindani ili atetee nafasi yake kubaki ndani ya ligi. Je, kwa yule ambaye hana nafasi ya kubaki katika ligi anashindania nini? Je, yule ambaye anajua hata ashinde ama asishinde atabaki kwenye ligi, ni msimu ujao ataendelea kupambana, atafanya nini kucheza na timu ambayo ina nguvu na viporo vyake vya kutosha? Lazima ushindani utakufa taratibu. Ili ligi inoge na ilete ladha yenyewe, ni lazima timu zishindane. Nafasi ya kwanza asipewe mwenyewe kumiliki kwa namna anayotaka. Hii inaua ushindani hata yule anayeongoza. Kinara anajua kwamba hata kama ikitokea akashinda ama akashindwa kupata matokeo, bado ataongoza ligi, hivyo atacheza namna anavyojisikia, naye pia hana cha kupoteza. Ifike wakati pia wa bodi ya ligi kwa kushirikiana na viongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF watazame namna bora itakavyoondolewa haya yote ambayo naona ni madudu na yanatibua ligi yetu. Mchezo ambao unamalizika wachezaji wetu na upangaji wa matokeo, hasa kwa nyakati hizi za mwisho walala salama. Kila mmoja anatafuta mbinu itakayomfanya apate kile anachokitaka. Hii si sawa, ni lazima ifanyiwe kazi. Kama tatizo ni mashindano ya kimataifa, basi ratiba iwe rafiki na mpangilio mzima ufuatwe kama ambavyo ikipangiliwa na kukubaliwa. Ule mtindo wa kuua mechi kisa maandalizi ya timu fulani naona isipewe nafasi, kwani unafanya kuwe na matabaka ya timu zinazopewa kipaumbele, nyingine zinaonekana zinashinikiza na zinasindikiza tu Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimu huu ambao unakwenda lala salama, tumeshuhudia ushindani mkubwa, Licha kutokuwa na wadhamini, hili liwe somo kujipanga vyema msimu ujao, kuona tunavunja yale ambayo tumeshindwa kuyafanyia kazi msimu huu. Rai yangu ni kwamba mipango makini ya ratiba bora itakuza ligi yetu na kufanya ushindani kuwa mkubwa kila siku, tofauti na ilivyo kwa sasa ambako kila timu inafanya vile ambavyo inajisikia kubadili ratiba. Kila kitu kinawezekana ni endapo tu mipango itaanza mapema, hasa kwa sasa masuala ya wadhamini yalipaswa yawe yamewekwa wazi, ni timu ziambiwe mapema kama kinaeleweka ama mambo bado. Yasije kutokea kama ya msimu huu, timu zinategemea kupata sapoti kutoka kwa mdhamini, ghafla zinapewa taarifa hakuna mdhamini. Hili halitakuwa sawa. Moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha ligi kupoteza ladha ni pamoja pia na kukosa wadhamini kwa timu kama Yanga na timu nyingine mbalimbali kukosa wadhamini hadi kufikia sehemu kuchangishana ama kutembeza bakuli. Moja kati ya udhalilishaji mkubwa wa ligi yetu ya Tanzania unawezekana ni huu ambao unafanywa na Yanga. Kwa timu za wenzetu ambazo zinaendelea na sisi tunatamani kuzifikia, huku nako walisha kupita miaka kadhaa iliyopita. Sisi ligi yetu ukisema iko nyuma miaka 80 na si michache, mbona bado tuna uwezekano na uwezo mkubwa wa kufika mbali. TFF, ligi zenyewe, wamiliki wa vilabu pamoja na wanachama, ni wakati wa kujitathmini na kuona ni wapi inatakiwa kuwa na nafasi gani inatakiwa kuifikia. Simba wenyewe wamepiga walao hatua, si sana lakini si hoehoe. Sasa inabidi kutazama kwa kina ni wapi tunapokwama ili tuone ni namna gani pia ya kupata suluhisho. Mimi naitwa Kevin Novati kutoka hapa Dream Online TV. Kutana na mimi kwenye Instagram yangu, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Kevin Novati. Subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakusababisha kupokea taarifa zote mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni sehemu moja tu ambayo unaweza kupokea taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote. Nazungumzia Dream Online TV. Tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai.